Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na dadake Jux ameweza bwana kujitokeza hapa kwenye page ya Instagram ya kwake, Priscilla. Baada ya Priscilla bwana kuwa ame posti hapa picha zake sita akiwa na Jux na ndo kwa mara ya kwanza kabisa, alafu hapo tu akaandika mine kwamba huyu ndo wangu wa milele. Naona bwana ndo wangu wa milele. Sasa hapa Fatuma ambaye ni dadake Jux, by the way kipindi Priscilla amekuja hapa Tanzania, by the way asivyo amesharudi. So kipindi huko hapa Tanzania Fatuma ndo alikuwa anamvalisha. Ndo alikuwa anamvalisha na nini. Ukipita kwenye page yake Instagram utakuta kuna video pamoja na picha ambazo Priscilla amepostiwa kule. Kwa hivyo Fatuma ndo alikuwa anahusika katika kumvalisha Priscilla, kwa sababu Fatuma anajihusisha na biashara ya kuuza nguo za kike nadhani, au sio? Sasa hapa Fatuma bwana amekuja na kucomment kwa Priscilla, na Priscilla pia amepini hii comment ya wifi yake, sababu wanafahamiana, ameshatambulishwa kwamba bwana hii ndo chombo mpya brother. Kwa hivyo wifi kama wifi amepiniwa pia hapa. Priscilla kaipini comment ya Fatuma, ambako Fatuma amekuja tu na kusema kwamba kiukweli tuna furaha sana kukukaribisha kwenye familia yetu. Akasema karibu sana Tanzania wifi yetu, akaweka pale bendera ya Tanzania. Naona bwana, karibu sana Tanzania wifi yetu. Anasema tuna furaha sana kukukaribisha kwenye familia yetu. Manake unaweza kuona wifi kama wifi, anasema wanayo furaha kubwa kumkaribisha kwenye familia yao. Ambapo huyu hapa akaja akasema kwamba anasema you are so huyu by the way akaja akasema kwamba Fatuma you are so sweet. Anasema kwamba we believe our baby girl is in safe hands. Anasema kwamba she is our treasure, make sure is treasured and hii ni pampered, au sio? Akaweka pale ka emoji ka love. So anasema hatuna mashaka na wewe Fatuma, tuna uhakika binti yetu yupo katika mikono salama. Huyu akaja akasema Fatuma by the way akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba thank you so much. Anasema yes indeed she is in safe hands. Anasema her presence brings us immense joy and we are looking forward to creating an amazing memory with her. Huyu anajiita Pendo Lazaro akaja akasema huna baya wifi. Huyu akaja akasema kweli wifi umemkubali, maana sio kwa Kiingereza hiki ndugu yangu Fatuma Ajoke Ojo. Kwamba hivi anasema kweli wifi umemkubali, maana sio kwa Kiingereza hicho. Anasema sasa rasmi wewe unaitwa Fatuma Ajoke Ojo, kama ambavyo anaitwa Priscilla Ajoke Ojo. Mamake anaitwa Iyobo Ajoke Ojo. Mamake Priscilla anaitwa Iyabo Ajoke Ojo. Haya bwana. Fatuma akaja akasema kwamba da, nimecheka kweli kweli. By the way amecheka huyu aliyesema kweli wifi yetu umemkubali, maana sio kwa Kiingereza hicho ndugu yangu. Anasema basi rasmi wewe tutakuita ni Fatuma Ajoke Ojo. Fatuma akaja akacheka kweli kweli. Yeye akaja akasema wifi mwenye roho ya upendo na ukarimu kwa wageni. Huyu akaja akasema Fatuma, akaandika familia. Na huyu akaja akasema Fatuma asante sana kwa kumpokea wifi. Kwa sababu kwamba Fatuma tunataka familia sisi, akikata tupe majina, sisi akikata tupe majina yake yote matatu, wazee wapo. By the way huyu hapa anasema endapo Priscilla atazingua basi watoe tu majina wapeleke kwa wazee. Kwa sasa kwamba uchokagi mwenyewe. Anasema kwamba aka faida ya kuwa na kaka ni kujionea mengi. Kwamba bwana Fatuma achokagi kupokea wageni, hiyo ndo faida ya kuwa na kaka, ni kujionea mengi.
Huyu akaja akasema una nini lakini. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba pisi kali sana ya mshikaji wetu from Tanzania. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba oh, huyu akaja akasema I love you. Anajiita anajiita Kitani Bukola. Amekuja kusema kwamba forever to go on God. Forever to go on God. Okay. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema I love this, anasema kwamba love it for you. Yakasema pia kwamba have fun baby girl. Your mama good, so you your mama good, so you must see reward. Huyu akaja akasema pia kwamba this is season. Huyu akaja akasema who is cutting onions. Huyu akaja akasema kwamba sugar bye. Huyu akaja akasema so beautiful. Huyu akaja akasema love to see this. Huyu akaja akasema kwamba it's the back to back photo session for us. Huyu akaja akasema pia kwamba single people are in trouble this year. Yeah, huyu akaja akasema beautiful people, but kiss first I will believe. So huyu hapa anaomba kuona kiss ndo aweze kuamini. Huyu akaja akasema all of us. Huyu akaja akasema love to see it baby. Huyu akaja akasema ajoke. Huyu akaja akasema love it for you. Anasema you are growing. Huyu akaja akasema ajoke mi fine gun. Yeah, anasema oh wait, maybe I should say wewe ni msichana mrembo sana. Anasema kwamba make I the practice my Swahili. Huyu akaja akasema pia kwamba so it is true. Huyu akaja akasema pia kwamba so beautiful, I love it. Akasema kwamba my neck the pain me. Huyu akaja akasema pia kwamba wahala for singles. Huyu akaja akasema enjoy all of it beautiful. Huyu akaja akasema pia kwamba hard lunch, love it. Huyu akaja akasema love to see it. Huyu akaja akasema kwamba slide number 4, number 5 is for me. Huyu akaja akasema pia kwamba my baby girl, anasema enjoy. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba God, the year is almost coming to an end. Please remember your son. Anajiita Ruga Official. By the way, Ruga mwenyewe huyu amekuja na kusema eti God, the year is almost coming to an end. Anasema please remember your son.
Morning, as the afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.